Amepindua ratiba zake, na yeye ndiye anayekuwa na agenda kuu kwa ajili yetu. Na kama unakubali kwamba Yesu akupe ratiba mpya ya kukuendesha, hebu ongeza makofi na vigelegele. Tukienda na ratiba ya dunia, semina hii ingekuwa Krismasi. Lakini kwa vile ni Yesu ndiye anayetengeneza ratiba, na kwa ajili yako leo hii amekupa semina kwa sababu kuna mahali anakupeleka. Na saa inamleta mtumishi wa Yesu ili atupe kila ambacho Yesu amempa. Kama unapenda, hebu piga basi makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza shangwe na vigelegele. Karibu mtumishi wa Yesu.
Amen. Unaweza ukakaa. Fundisha semina. Asante kwa sababu umenipa siku kadhaa na zote zitatumika. Baba, ninakubariki. Naomba sasa semea ndani yangu kwa utukufu wa jina la Yesu. Si useme amina. Basi nikaribishe watazamaji wote duniani na watufuatilia kwenye semina hii ya lisali moja tu kwa mitandao ya YouTube, Facebook na Instagram. Nikaribishe uliyekaa jirani naye kwa kumtikisa katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu, mtikise kidogo. Amen. Furahi sana. Nimeona watu wengi, nimefurahi. Amina. Kichwa cha somo: kupindua maamuzi yaliyofanyika yasiyo sahihi. Kupindua maamuzi yaliyofanyika ambayo hayakuwa sahihi. Ndio maana mtu akikosa kuna vitu atakosa moja kwa moja. Kupindua maamuzi, manake kuna maamuzi yameshafanyika, yalifanyika lakini hayakuwa sahihi. Ni namna ya kupindua, ndio tunajifunza. Kofi moja kwa Yesu. Tunajifunza kupindua maamuzi yaliyofanyika yasiyo sahihi. Lazima utambue kwamba kuna maamuzi yaliyofanywa na watangulizi wetu ambayo yanawezekana yalikuwa msaada kwao kwa kipindi hicho, lakini kwetu hayakuwa sahihi, na hata sasa yamekuwa vitanzi au yamekuwa msingi wa mahali tunakopita kukandamizwa. Nafundisha, lazima utambue kwamba kwenye maisha unayoishi sasa hivi kuna watu walitutangulia, kuna watu walitutangulia kuwepo, wakafanya maamuzi. Naomba nisikilize, maana hii inang'oa kwa kung'oa watu mzee. Wakafanya maamuzi fulani fulani ambayo kwao yalionekana ni sahihi au yalikuwa sawa au yalikuwa na msaada, lakini yakaweka msingi mbovu. Wakati sisi tunakuja, yakawa kitanzi cha kuzuia maisha yetu, maisha yetu yakakandamizwa mahali. Kama kuna mtu mmoja amenielewa, aseme amen. Saidia kuambia jirani yako, jamaa anafundisha kwa mapozi. Kama una hiyo unamwambia pause, unasema si. Haleluya. Unapoona maisha ya walokole wengi, watu wanaompenda Yesu, yana mali yameshikiwa, wameomba, wamefunga, wametoa sadaka, lakini hayatoki. Mwaka mzima wana unabii, wana maunabii, wametolewa, wamesimama kwa uaminifu, lakini kuna kitu kimekuwa kitanzi. Manake nini? Kuna mahali watu walitangulia wakaweka maamuzi. Yale maamuzi yalipowekwa, huwa inaletwa meza, huwa ikiletwa meza kinawekwa na kiti, alafu nyie mnaokuja sasa mnakuta yale maamuzi yalishapitishwa, hakuna mtu wa kuyapindua. Kwa hiyo una mahali pa kutoboa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwani naomba uwepo, uwepo. Haleluya. Muwepo, muwepo. Haleluya. Twende, ninafundisha kidogo. Ezekiel 21. Ezekiel 21.
Katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kitabu cha Ezekieli mlango wa 21 mstari ni ule wa 25 mpaka 27. Na wewe ewe mtu mwovu
Na wewe huyo mtu anaambiwa ni mwovu,
uliotiwa jeraha kiasi cha kuua, mkuu wa Israeli,
ana majeraha kiasi cha kufa, ni mkuu wa Israeli. Wewe ndio umetawala Israeli.
ambaye
Siku imefika.
Katika wakati wa uovu wa mwisho,
Katika wakati hutafanya uovu tena, ni mwisho wake.
Bwana Mungu asema hivi:
Bwana Yesu Kristo Mungu wako asema hivi,
kiondoe kilemba,
kiondoe hicho kilemba ulichofunga watu vichwani, vua hiyo taji uliovalisha hao watu.
kivue taji. Haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Haya mambo yanaendelea sasa, hayatakuwa tena kama yalivyo.
Kikweze kilicho chini,
Kuna vitu viliwekwa chini, vitoe huko chini, vinyanywe juu.
kakishushe kilichoinuka.
Shusha kilichoko juu kinachowakalia.
Nitakipindua,
Na kipindua kwa mara ya kwanza, na kipindua kwa mara ya pili, na kipindua kwa mara ya tatu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
nitakipindua, nitakipindua.
Yes,
Hiki nacho hakitakuwa tena.
Hiki nacho kilichopo sasa hivi hakitaendelea kuwa hivyo tena, kitapinduliwa, halafu kilicho kinyonge kitanyanyuliwa juu. Yes.
Hata atakapokuja yeye
Mpaka umefika wewe. Gusa jirani yako mwambie mpaka umefika wewe.
ambaye ni haki yake,
Wewe ndio utakayekabidhiwa.
nami nitampa.
Na wewe ndio utakayekabidhiwa. Si useme amena nyingi. Mwalimu anafafanua. Kwa hiyo angalia maamuzi, maana hapo walikuwa wanaongea na mtawala. Haya yalifanywa labda na watu wenye cheo tunayopindua leo katika jamii, wakiwepo wazee wa lango la mji. Sema lango la mji. Nayo yametuathiri kiroho, yametuathiri kimwili, yameathiri uchumi, yameathiri jamii. Maamuzi hayo. Elezea. Maamuzi yoyote yaliyofanyika yalisimamiwa na ulimwengu wa roho. Nisikia amina ya mtu mmoja. Maamuzi yoyote ambayo yanayo kufanyika, hata kama ni ya kugawa nchi, ulimwengu wa roho ulikuwepo, ndio ulipanga mipaka ya kugawa. Na kama ni hivyo, ulimwengu wa roho kulikuwa na aina ya madhabahu waliokuwa wanaitumikia, waliokuwa wanafanya maamuzi. Sinafundisha? Natamani watu wangenielewa. Maamuzi yoyote yaliyofanyika yanasimamiwa na ulimwengu wa roho. Lakini huo ulimwengu wa roho na madhabahu ya wale wanayafanya, ikiwa ni Wakristo ni madhabahu ya Yesu, ikiwa ni wazee wa mila ni madhabahu ya mizimu, ikiwa ni watu wa dini nyingine ni miungu yao, ikiwa ni wachawi na waganga, umeshajua. Sasa yale maamuzi yaliyofanyika ukiwa upo wewe, au yamefanyika ukiwa upo lakini wewe sio mtawala, huwezi kuyafanya. Hayo maamuzi yasipopinduliwa, nataka nikwambie, tutakaa chini ya meza na viti vyao milele. Tutaomba, tutaishi, lakini hatutaenda. Biblia inasema Bwana Yesu Kristo Mungu wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua. Tusipopata roho ya hekima na ufunuo, tutakaa milele tumekandamizwa mahali pamoja. Mwambie mwenzako, sitakandamizwa tena, nakataa katika jina la Yesu. Mwambie kabisa, mwambie na hapa sitakandamizwa tena. Wale waoga wamekuwa kama watu 27, hata hiyo kusema hivyo hawajasema. Kaa na maamuzi yako, endelea kukandamizwa. Tunataka tukute pua imetolewa hapa, imewekwa chini ya kidevu, ndio tutajua umekandamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufundisha. Tende kidogo, nifundishe kidogo hii. Kwa hiyo unavyoona yapo mambo katika maisha ya watu au maisha yako hayatoki yalipo, hayasogei. Nao wameokoka, wanaomba, wanafunga, wanatoa sadaka, lakini miaka yote yako vile vile. Ujue kuna meza za maamuzi zilikaa zikafanya maamuzi yaliyowashikilia na mpaka zipinduliwe ndio yakatoka. Wewe ni mmoja wapo. Unapoona kuna mambo ndani yako, hapo unaongea na mtu mmoja mmoja, mwambie jirani ni mimi. Maana kuna watu wanakaa huko, utajifanya hauhusiki. Semina imekuja ni ya siku nyingi, hatujafanya semina ya muda huu, ya siku nyingi hivi. Lakini Yesu ana sababu. Unapoona kuna mambo umeyaombea, mengine umeyatolea sadaka, umefika mahali sasa hivi ni mwezi wa 12, hujayaona. Hujayaona. Kumbuka, kaa ukijua kuna maamuzi yaliwahi kufanya ulimwengu wa roho, mahali ambako Huyajui, na tutapita mtaa kwa mtaa, ambayo hayo maamuzi yamekuwa sababu zile meza walikalia na vile vitu walivyokalia na meza walizoziandikia hukumu hazijapinduliwa, zimekaa vile vile pamoja na kuokoka. Kwa hiyo zimezuia mpaka yabatilisho na kubatilisha mpaka tupindue. Nitapindua kwa jina la Yesu, tapindua kwa jina la Yesu, tapindua kwa jina la Yesu, tapindua na mkuu wa meza, tapindua na kiti chake katika jina la Yesu. Nafundisha mafunuo ya kutoa watu mahali kwenda mahali. Kipaumbele sio kuombewa. Kipaumbele ni ufunuo. Unaombewa nini au unaomba nini? Hujanielewa? Kipaumbele sio kuomba, sio kufunga. Kipaumbele baada ya utakatifu na utakatifu mbele za Yesu, kipaumbele ni ufunuo kwamba ninaomba nini na ninaomba kwa staili gani ili nitoke niliko. Maana niliko naona kama nakandamizwa. Mwambie mwenzako kuna mahali wananikandamiza lakini napindua. Yes. Bwana Yesu atusaidie. Kitabu cha Ezekiel mstari huo wa 26, akapatikana mtu akasoma dakika moja.
Nasoma kitabu cha Ezekieli mlango wa 21 mstari ni ule wa 26.
Yes.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Bwana Mungu asema hivi:
Bwana Yesu Kristo anasema na wewe sasa hivi hivi,
kiondoe kilemba,
ondoa hicho kilemba wameweka juu yako, maanake wameweka wingu fulani, usipande zaidi hapo.
kivue taji.
Vua hiyo taji wameweka. Sasa hivi una majina fulani, wanasema wai, huyu ni choka mbaya, ni mlokole lakini choka mbaya, huyo amechoka na nyumba za kupanga. Wanakataji wamekuvalisha, wanakakusifia kinafiki, kama sijui ni kusifia, lakini wakatumia kukupiga wewe. Wanasema kiondoe, angalia, wanasema na taji unaambiwa uondoe. Kuna maneno wanataja, hata kama ni ugonjwa wanakupiga, huyu si mgonjwa wa sukari, kataji.
Hayo hayatakuwa tena kama yalivyo.
Kama Yesu aishivyo, hayo hayatakuwa tena kama yalivyo, hayatakuwa kama yalivyo. Yes.
Kikweze kilicho chini,
Kikweze kile kilichowekwa chini, wewe ambaye uliyekuwa uonekane, kinyanyue, halafu kikweze juu, kikweze juu kionekane.
kishushe kilichoinuka.
Hata kama ameshuka, amesema kama zaka mshushe bila ustaarabu, shusha mpaka chini, washushe mpaka chini. Wao waliweka maamuzi na hatujaanza kuwataja. Kishushe kilichoko juu, la sivyo kitakuwa hapa. Wacha nikupe hii, wacha nikupe hii. Wakati anaendelea unasoma na 27. Kama ulishawahi kuona watu wote tuna vyeti, nenda kaangalie juu kimeandikwa nini. Kinaandikwa jina la ile taasisi kwanza. Maana yake iko juu ya mpaka vitambulisho. Maana yake iko juu yako. Kama inasimamiwa na mizimu, maana yake na mizimu imekuitamia. Usipopindua ulimwengu wa roho wanakukanyaga. Naenda mbele, tuende maliza 27.
Nitakipindua,
Nitakipindua hicho kiti.
nitakipindua,
Nitapindua katika jina la Yesu Kristo mkombozi.
nitakipindua.
Nitakipindua katika jina la Yesu Kristo aliye Roho Mtakatifu.
Hiki nacho hakitakuwa tena,
Hicho kiti hakitakuwa hivyo tena na maamuzi yake.
hata atakapokuja yeye
Hata atakapokuja yeye ambaye wewe ndiye haki yake,
ambaye ni haki yake, nami nitampa.
utapewa wewe katika jina la Yesu, utapewa wewe katika jina la Yesu. Nafundisha
Amina.
hapa, hao watu wanaambiwa kuna namna mambo yako, na wanaambiwa nisikilize, kuna namna watu walipita. Ule mstari wa 25 Biblia ya Kiingereza inasema mtawala wa Israeli aliweka mawe mazito juu yao. Yale mambo sasa yamewakandamiza. Wako kwa Yesu lakini wamekandamizwa. Kuna mambo wameomba, wamefika mahali wanataka kuacha wokovu. Kuna mambo wamefika mahali wanahama mtaa kwa mtaa kuombewa. Kuna mambo wamefika mahali sasa wamejiachia, bora liende. Hata ukimuuliza ndugu vipi, anatoka ibada ya moto. Naambia vipi mambo, ambia bora bwana siku ziende. Alishakata tamaa, hana tena imani, lakini ibada ilikuwa fire. Kwa nini? Yuko chini ya meza. Mwambie mwenzako uko chini ya meza au ya chumba? Bwana Yesu atusaidie. Meza zile wanakuweka chini yake. Meza yoyote nenda kaangalie maamuzi yoyote.
Lazima yanafanyiwa juu ya meza, yanaandikwa, yanapigwa, alafu huyo mtu anayefanya amekaa. Utakuta hakimu yoyote au mwenyekiti wa kijiji chako au kitongoji au kata au balozi wa nyumba kumi anatoa hukumu, amesimama, anakaa. Watu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Twende Luka 1:52.
Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Luka sura ya kwanza mstari wa 52. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi.
Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi. Kwa nini? Wamevikalia. Endelea.
Na wanyonge amewakweza.
Oh, kumbe walikuwa wamekanyaga wanyonge chini yao, na wanyonge ameongeza. Wamefanya wanyonge na wakuu. Leo wakuu tutapindua viti vyao, tutapindua meza zao, halafu tutachukua kile walichoficha cha thamani kitawekwa juu. Ndipo hapo amewapindua wakuu katika viti vyao, amewapindua. Asipowapindua wanyonge wasahau. Na mimi najua unapenda jina mnyonge. Hata mara nyingine ongea yako ni ya kinyonge ili tukuonee huruma. Ni nini tu shingo imerudi inataka kushuka chini ya bega. Tunashindwa kuelewa shingo umeifungia na kanga au mtandio. Umekuwa mtu wa kutaka kuonewa huruma. Ni mnyonge, mimi ni mnyonge, mimi ni mnyonge, mimi ni mnyonge. Una na msemo unasema mnyonge mnyonge na haki yake, upati haki na kunyongo unanyongo. Ungejua ungepindua viti vya watawala wa ulimwengu wa roho, halafu unyanyuke. Acha hiyo kitu. Unataka tuone huruma. Wanyonge, unyonge, unyonge. Yaani umefika mahali unataka kila mtu aje, hata ukipita njiani, mimi ni mnyonge, mimi baba ni mnyonge, naingia nyumbani, mimi baba ni mnyonge. Wengine tuna mimi ni mnyonge, mimi baba ni mnyonge. Hata wakati wa kuimba unakaa kinyonge kinyonge, watakunyonga. Ungejua ungekaa kishujaa na kijasiri. Yesu apindue meza za wakuu, halafu nyonge autoe. Kaa kinyonge. Tunaimba ni kinyonge jamani. Hata tukipiga maombi ya vita unapiga kinyonge baba. Na kuchitua tu mnyonge. Mnyonge, mwambie utanyongwa. Yo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yako maamuzi, kadri tutaenda mtaelewa. Yako maamuzi yamekandamiza watu. Hawa ni wakuu. Wanaweza wakawa kwa mfano wakuu wa dini. Sema ndio. Wanaweza wakawa mkuu wa eneo. Ndio zimeanza kupungua. Wanaweza wakawa wakuu wa ukoo wa kwenu waliokufa hata hujawakuta. Wanaweza wakuu wa kabila lenu ndio wanasimamia madhabahu hizo. Bwana Yesu atusaidie. Wanaweza wakawa wazazi wangu walio na babu yako na babu yake. Inawezekana ndio walifanya maamuzi. Wakasema tuzindike huu mji, tuweke na mifupa mikavu ili watoto wetu wasife. Baada ya wao kuondoka, mmekuwa mifupa mikavu. Mmekuwa mifupa, maisha yote yamekuwa mifupa mikavu. Ni kweli kwao ilikuwa sawa, lakini kwa kipindi hiki yale maamuzi tunayapindua juu chini, tunayapindua juu chini. Hatutakuwa tena mifupa mikavu. Unaenda kwenye ardhi ya watu, haitaki nyumba. Ukijenga nyumba ni kifo unatafuta. Jenga, unaweza ukawa kichaa au wakakutoa hapo kwenu, maana ardhi ina maamuzi yaliyofanya ambayo unajua. Hata choo hamna. Poti ni vichaka na kwa jirani. Na jirani naye poti ya kwake imekaa kimagumashi, maana ni miembe miembe, weka mamashuka. Ni maamuzi ni wakuu wa eneo waliweka. Inawezekana sio la kwenu, basi ni wakuu wa ukoo wa kwenu. Twende tu. Naona watu wameanza kunichukia. Mwambie jirani yako usimchukie mtumishi anafundisha. Wanawezekana kutokana na Luka 1:52 walioweka ni wazee wa lango la mji. Wanawezekana ni wakuu wa kazi pale unakofanya. Hey, hata kama ukumkuta alianzisha, lakini alikuwa anaishi India, watoto wake umekaa pale, hakuna ile inakusaidia pamoja na hela unayolipwa. Haikusaidii kitu chochote. Imekuwa haisaidii. Kwa hiyo wale wakuu, kuna usipopindua ile maamuzi ulimwengu wa roho, utakaa chini ya meza yao mpaka kufa. Si useme hata amina.
Mwenzako kweli unamuelewa mtumishi au anapiga kelele tu hapo? Bwana Yesu asifiwe. Walipoweka wameyafanya kwa haki, labda kwa haki kwa wanaona, lakini amekuja kukalia watu vichwani. Mfano, tuanze na kaneno, tuseme, sema mkuu wa dini. Wakuu wa dini walikaa wakasema Yesu hastahili kuishi, hastahili kufanya nini? Akashikwa, ikatolewa hela, Yuda akaipewa, Yuda akaipeleka, Yuda huyo huyo akaja akambusu, wakampiga akafa. Kama hakupindua makaburi, kama hakupindua mauti, leo tungekuwa hatuna wokovu. Lakini alipoingia akapindua pindua, leo anaishi hata kesho, akapindua pindua, akapindua pindua. Kuna watu hawajaelewa huu wokovu ni mapinduzi. Wakati wa zamani za Pontio Pilato wakaamua umuue Yesu ili usipate wokovu. Kama Yesu akupindua maamuzi yao, leo usingekuwa na wokovu. Ni ukweli ninasema wapendwa. Lakini ardhi ilitetemeka, mawe yaliporomoka, makaburi yalipasuka, mwanaume akapindua, aliyekufa akaishi, na mimi ninaishi kwa ubabe wa Yesu. Sisi ndio wale tunaoishi kwa ubabe wa Yesu. Sisi ndio ile grupu tunaoishi kwa ubabe wa Yesu. Aliyepindua makaburi, akapindua na mawe, akapindua na miamba. Haleluya! Kama hakufanya mapinduzi, kwisha. Kwisha. Maombi mazito ya kufunga kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Unajinyenyekesha, sio unashinda kuto ukisubiri masaa. Unajitoa ufahamu, alafu ili upindue kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto na mali yako. Otherwise uchumi utaendelea kukupiga. Tutatafuta watoto wako wataendelea hivyo hivyo walivyoendelea vibaya, wenzako wataendelea. Tajiuliza, wao watoto, nimepambana hivi, hamna kitu kinaendelea, karibu yani hakuna hata mmoja. Kila anaingia kwenye maisha, maisha yanampiga. Ukifikiri anatobolea hapa, kesho unamuona amekuja kivingine, unachanganyikiwa, sio wa kiume, sio wa kike. Unajiuliza, Yesu, nimekukosea nini kwenye wokovu? Kuokoka mimi ndio imekuwa tatizo. Unafika mahali unaanza kuchoka, unaanza kuchoka, kumbe kuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ameelewa. Usielewe ukayaacha hapa. Hiyo ni njia mojawapo. Twende tu kitabu kingine hapo hapo. Yoshua 7. Yoshua 7. Mstari wa 6 na wa 7.
Huku.
Amen.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 7 mstari ni ule wa 6 na wa 7.
Amen.
Yoshua akararua mavazi yake,
Joshua akafika mahali akararua mavazi yake, akajitoa,
akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana
akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana Yesu.
hata jioni,
Kuanzia asubuhi mpaka jioni amechomeka kichwa hapa, utafikiri amefungiwa kichwa chini, miguu juu.
yeye na wazee wa Israeli
Akaita wazee wa Israeli na waiteni, njooni tuanguke kifudifudi ili tutafute njia iliyonyooka kwa Bwana. Nyie ndio wazee wa Israeli na mimi ni Joshua nawaita. Iko njia ya kutafuta, lazima tuende madhabahu ya Yesu, tuanguke kifudifudi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata kama hatakuja jioni, tunamwambia tunalala hapa. Asipokuja asubuhi, tunamwambia tunaendelea. Asipokuja mchana, tunamwambia tunaendelea. Siku ya kwanza tunamwambia tunaendelea. Anaona hapana, wacha nikuje. Anakuja na majibu. Akaanguka asubuhi mpaka jioni. Yuko na wazee wa Israeli
wakatia mavumbi vichwani mwao.
mpaka wamekuwa kama mavumbi.
Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu,
Joshua akasema, Bwana Yesu Kristo Mungu wetu.
kwa nini umewavusha watu hawa
Kwa saba, kwa nini umetuvusha sisi hao watu wa Israeli? Umewaokoa, umewatoa duniani mpaka hapa,
mto Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori
lakini tumeingia kwenye mikono ya maadui, wanatupiga kama mpira wa kona.
na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi
Laiti basi Yesu, sikiliza, tungekuwa hivi,
kukaa ng'ambo ya Yordan.
tungebaki tu huko ng'ambo ya Yordan. Twende mstari, twende tu hapo hapo mstari wa 10 na wa 11.
Nasoma Yoshua 6 mstari wa 10 na wa 11.
Yoshua 7 bwana.
Yoshua, kitabu cha Yoshua mlango wa 7 mstari wa 10 na wa 11.
Yoshua 7. Amen.
Bwana akamwambia Yoshua,
Watu waweze hata amina tena. Bwana Yesu akamwambia Joshua, haya, inuka hapo, umepiga kifudifudi.
haya, inuka, Mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Mbona tangu asubuhi napita hapa kichwa iko chini?
Israeli imefanya dhambi.
Anaanza kupata. Israeli wamefanya nini? Dhambi. Ehe.
Naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza.
Naam. Wakavunja agano la Bwana Yesu. Na niliwaagiza wasilivunje.
Naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Naam. Wamechukua baadhi ya vitu Wamechukua vitu kwa shetani, wamekuja kukaa navyo huko, mailizi na vitu vingine.
Tena wameiba.
Tena ni wezi wa mafungu ya kumi hii mijitu.
Tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Wamechanganya na mali zao. Mstari hapo hapo, twende. Mstari wa 13 peke yake.
Haya, inuka,
Joshua, inuka sasa.
watakase watu.
Kitu cha kwanza, ongoza watu sala ya toba.
Ukaseme, jitakaseni, muwe tayari kesho,
Waambie hivi, jitakaseni, muwe tayari kesho. Na mimi nataka uwe tayari kesho,
maana Bwana Mungu wa Israeli
maana Bwana Yesu Kristo Mungu wa Israeli amesema hivi, kitu ambacho kimewekwa wakfu kwa shetani kimeingia katikati yenu.
asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, E Israeli, huwezi kusimama mbele za adui zako
E Bwana, e Israeli, huwezi kupambana na maadui zako milele
hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
mpaka kiondolewe hicho kitu kilichowekwa wakfu. Msaidie kugusa jirani, mwambie sikiliza. Israeli wametoka na Bwana Yesu, wametolewa Misri. Baadaye wameenda, wamefika mahali wakakutana na bahari, wakakutana na nini, mwisho nchi ya ahadi ile pale, wakavuka mto Yordani. Wanavuka mto Yordani wakapigwa na watu hawajawahi kupigwa hiyo. Watu katika kukimbia tu kukanyagana, watu karibu 30 wakafa. Watu wanakimbia. Joshua akaona hii kitu iko wapi? Akaenda magotini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ameingiza kichwa chini hivi, amekiingiza huko chini hivi, ndio kiko huko kuanzia asubuhi. Bwana Yesu akapita asubuhi, ametoka kunywa chai, akakuta Joshua yuko chini. Akaenda ofisini. Bwana Yesu akarudi saa 6, anaenda lunch. Joshua yuko hapo na wazee wamelala hapo chini. Wazee wamekuja na kanga za wake zao, wake zao wamekuja na makoti za waume zao. Kila mtu amekuja na kile alichoona. Mwingine ambaye ana ameazima mtandio kwa jirani, lakini yuko hapa mpaka Bwana aseme jambo. Si useme amen. Yesu akatoka lunch saa 7:30. Ni jitu iko pale pale. Akapita aongei. Afanye nini? Ndio maana ukiomba usipokuwa mvumilivu, hakuna mahali unafika. Sio kwamba asikii, anapita anakukuta, anataka akuangalia, unaendelea au unataka ufanye hivi, nimeacha. Bwana Yesu atusaidie. Hawa wanasema hapa hapa jibu tena, wacha niende pale. Wacha nikwambie, Yesu anataka watu wanaweka vichwa chini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Asipopita asubuhi, jioni atapita. Asipopita jioni, kesho yake atapita. Asipopita kesho yake atapita hata Jumanne. Asipopita Jumanne, Jumatano atakuja. Akikataa hata Jumapili atakuja. Hatatukuta hapa hapa. Haleluya! Wanajiuliza, mbona hawa watoboi? Mara nyingine wao wameenda kwa Kalumanzila wamefanikiwa, au wameiba, wamewizi kabisa, wameibia watu, tunaona wamefanikiwa, japo wamebeba laana. Unafika mahali vijana tunakaa nao huku, hakuna harusi inatangazwa, hakuna anayetangaza kitu gani, hakuna nyumba ya kuweka wakfu, hakuna gari inaongezeka. Tunakaa hapa ni kigari kimoja na mpua moja ya pikipiki, ni baiskeli ya tatu. Watu ni wale wale, watu ni wale wale, kila kitu ni kile kile, tusipojua jinsi ya kupindua. Kumbe Yesu alipindua. Wakuu wa dini wakasema wao, akasema nitapindua kifo, nitapindua kaburi, nitapindua mauti, nitapindua maamuzi yao. Akarudi anaishi mpaka kesho, atarudi mpaka kesho kutwa, ataendelea kuishi. Akapindua kila kitu, akasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Akachukua vitu vyao akavipindua, vile vitu alivyokalia akavipindua.